Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai katika kaunti ya Mombasa wamejipata kwenye njia panda miezi miwili baada ya mauaji ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20. Kijana huyo alipatikana ameuawa ndani ya chumba cha hoteli moja mjini humo, huku pembeni kukiwa na mipira ya kondomu kuashiria alikufa baada ya kuzidiwa na dawa za kuongeza nguvu za kiume. Mwanahabari wetu mpekuzi Mohammed Ali, miezi miwili baada ya mauaji ya kijana huyo, anatoa sura za watu wanne wanaodaiwa kumuua kijana huyo.
Ni tukio ambalo polisi wanasema lilitokea katika hoteli hii ya Summerlink hapa Mombasa. Ni hoteli iliyo katikati mwa jiji la Mombasa na huwavutia wageni wengi walio na shughuli zao jijini. Wa kuingia na kutoka wanaonekana mmoja baada ya mwingine, huku wageni wapya wakizidi kuwasili. Muda mfupi baadaye, majitu manne yenye miraba minne yanawasili na kuulizia vyumba vya kulala. Baada ya kulipa, wote wanne wanaashiria kukodisha vyumba viwili na kumfanya mhudumu huyu kuamini kuwa wote watalala wawili wawili katika vyumba viwili. Kisha wanaonekana hapa wakipanda ngazi kuelekea kwenye vyumba vyao wakiwa wamebeba begi zao kila mmoja. Wote wanafika milangoni mwa vyumba vyao wakiwa na funguo mbili na kuifungua miwili, huku wakionekana kujishuku na kuonekana waoga, kwani nia yao hapa bila shaka si nzuri. Wote wanaingia ndani ya chumba kimoja kujadiliana kuhusu operesheni yao kabla ya mmoja wao kutoka na kuelekea chumba cha pili. Muda mfupi baadaye wanampigia simu kijana huyu ambaye polisi wanasema anafahamika kama Fred Davis Tangol aka Freddy, mwenye umri wa miaka 20, kujiunga nao katika hoteli hii. Freddy anawasili na baada ya muda mfupi anawapigia simu kabla ya kuelekezwa kuingia katika chumba kilichoko nyuma yake. Mlango unafunguliwa kabla ya kufungwa. Chumba cha pili, mmoja wa watatu hao wanne anatoka nje na kujifanya kuongea na simu, lakini lake kuu ni kuhakikisha hamna mtu yoyote atakayetokea na kutatiza shughuli zao za kumuua kijana huyo. Anaendelea kujifanya kutumia simu yake ya rununu huku akiwa makini zaidi. Ndani ya chumba, Freddy anasakamwa kwa mto na kunyongwa huku akifa kifo cha polepole. Kisha jamaa huyu anarudi ndani kuwaambia kila kitu kishwari na waweza kuhepa bila ya kuibua visa. Anatoka nje mara ya mwisho kuhakikisha kila kitu kisawa, lakini panatokezea wageni wengine. Hapa inabidi arudi ndani ya chumba cha pili na kutoka tena kuendelea kujifanya anaongea kwa simu huku akijituliza na maji baridi. Kwa wakati huu wote hamna mtu yoyote anayejua yanayozidi kuendelea katika vyumba hivyo viwili. Baada ya kumaliza kumuua kijana Freddy mwenye umri wa miaka 20, wa mwisho anatoka na ili kuondoa alama za vidole mlangoni, anatumia kitambaa kufuta alama hizo ili kuondoa ushahidi na kuwaarifu wenzake kuondoka kwa haraka, kwani Freddy ni maiti tayari. Wote wanachomoka mmoja baada ya mwingine na kuteremka ngazi kwa kasi na kuondoka katika hoteli hii ya Summerlink.
Wanaondoka wakiwa wameacha mipira ya kondomu kando ya maiti ya Fredi na sakafuni, labda kutaka kuwafumba macho maafisa wa polisi na Wakenya kwamba kijana huyu alikufa akifanya mapenzi na mwanamke aliyejiondoa baada ya kulipwa. Ingawa polisi bado wanaendelea na uchunguzi, swali linaloulizwa hapa ni je, marehemu Fredi alikuwa anajua nini kuhusu watu hawa wanne? Na je, kama si watu hawa wanne, basi ni nani aliyewatuma kutekeleza mauaji hayo? Miezi miwili baadaye, afisa mkuu wa CID anayechunguza kisa hicho ameieleza meza yetu ya uchunguzi kuwa uchunguzi bado unaendelea huku kukiwa na matumaini ya kuwakaribia wahalifu hao. Iwapo utaziona sura hizi mahala popote, tafadhali piga ripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Mohammed Ali, KTN News.